Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Makame Mbarawa ameuagiza uongozi wa kampuni ya Power Construction inayojenga daraja la Wami wilayani Bagamoyo mkoani Pwani kufanya jitihada ili kukamilisha kazi hiyo ifikapo Julai mwaka huu. Ametoa kauli hiyo leo Jumatano Aprili 20 muda mfupi baada ya kukagua maendeleo ya ujenzi huo na kuongeza kuwa kufanya hivyo kutasaidia kuokoa maisha ya Watanzania ambao wamekuwa wakipoteza maisha kwa ajali.
Kama mlivyoona, daraja yote sasa imeshaunganishwa kutoka mwanzo mpaka mwisho. Daraja hii ina urefu wa mita 513 na kazi yote imemalizika sasa. Kazi inayokuja ni kuweka asphalt concrete au concrete kwenye daraja, kujengwa yale maeneo ya kulinda wapita miguu na magari. Baada hapo daraja litafunguliwa. Daraja hii ni muhimu sana. Mnajua daraja ya zamani ilijengwa mwaka 1959 na nyote ni mashahidi, magari kule yanapitana kwa awamu. Gari moja ilikuwa kwenye daraja, nyingine ianze kusimama. Ikitokea gari likifeli breki, hiyo ni ajali kubwa, na tumeona ndugu zetu wengi wamepata vilema, ndugu zetu wengi wamefariki kwenye daraja hili. Kwa kutambua changamoto hizo, serikali yetu ikaamua sasa tujenge daraja hili. Leo daraja hili limefikia hatua nzuri. Daraja hili linatakiwa limalizike mwezi Novemba mwaka huu, lakini nilipokuja nilitoa maelekezo kwamba daraja hili limalizike Julai. Sasa tunaenda vizuri, na leo nimesukuma wiki mbili nyuma. Nataka tarehe 15 Juni nitakuja nije hapa nione kwamba daraja limeshafikia hatua za mwisho. Sisi tumeridhika sana na mkandarasi.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini mhandisi Rogatius Matavila amesema kuwa mradi huo ambao unagharimu shilingi bilioni 75 umeshirikisha wazawa katika nyanja mbalimbali na kwamba kati ya ajira 420 zilizotolewa 395 ni za Watanzania.
Sasa shilingi bilioni 38 na mhandisi amelipwa bilioni 3.3. Mradi huu pia umeshirikisha wazawa katika swala la ujenzi. Hadi sasa mradi umeajiri jumla ya wafanyakazi 420. Kati ya hao 395 ni wazawa wakiwemo wataalamu na wafanyakazi wengine na 25 ni wataalamu kutoka nje ya Tanzania.
Kwa upande wake, balozi wa China nchini Tanzania Mingjian Chen amesema kuwa daraja hilo litakuwa kichocheo cha kurahisisha shughuli za kiuchumi na usafirishaji.
First of all, please allow me, on behalf of the People's Republic of China, the embassy here, to extend my cordial congratulations on the closing of Tanzania New Wami Bridge. Tanzania is in the process of implementing the third five-year development plan with infrastructure and industrialization as its priority. Under the leadership of Her Excellency President Hassan, the Tanzanian government has adopted pragmatic measures to improve the business environment and implement strategic development projects. The new Wami Bridge is one of the development projects of great economic and social significance. It is a critical project linking Dar es Salaam, Pwani, and Arusha region. Upon completion, the bridge will solve the problems of congestion and frequent accidents on the international traffic line between Dar es Salaam port and Kenya's port, Mombasa. It will also facilitate the development of the agricultural, mining, and transport industries along the road.
Mradi wa ujenzi wa daraja hilo lenye urefu wa mita 13 ulibuniwa na serikali kuanzia mwaka 2018 ikiwa ni hatua ya kukabiliana na ajali ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara kwenye daraja linalotumika sasa ambalo ni jembamba.